Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni mkutano wako wa mwisho katika mkoa wa Mara. Umekuja, umetembea katika majimbo yote, tunakushukuru sana, hongera sana. Lakini vile vile umesikiliza changamoto mbalimbali kwenye majimbo yetu. Na naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia, mama wa taifa hili, kwa kuleta fedha nyingi. Tunasema watoto wa mjini, pochi la mama limetema. Na umesikia Mheshimiwa Manyinyi alivyozungumza. Haya Manyinyi aliyosema hapa Musoma, hii ni pochi ya mama limetema VETA kule Nyamongo. Pochi la mama limetema kituo cha afya hapo Ihancha. Pochi la mama limetema kituo cha afya Mtana, Bumera na maeneo mengine. Kwa hii kazi ya Musoma mjini imepigwa majimbo yote mkoa wa Mara na imepigwa nchi nzima. Hongera sana mama wa taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba zile changamoto zote ambazo tumekuambia kwenye majimbo yetu, unapoondoka utoe maelekezo mahususi. Na nataka niseme katika kazi nzuri ya mabadiliko ya ukuu wa mikoa ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia amefanya ni kuteua mtu anaitwa Saidi Mtanda kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, huyu hapa. Nataka nirudie Mheshimiwa Waziri Mkuu, si kwamba anampamba katika watu ambao walikuwa ni wahanga wa ukuu wa mikoa ni mwite Mwikwabe Waitara, mimi hapa chief. Lakini baada ya kufanya mabadiliko siku hizi unaona nimenenepa, kitambi kimeongezeka. Saidi Mtanda anakuja kule Tarime. Unajua Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni vizuri mkasoma watu wa Mara. Watu wa Mara nataka tu uelewa mazungumzo, majadiliano na makubaliano. Hawataki nguvu, kwa sababu sisi hapa kila mtu ni mbabe. Kwa hiyo ukiwa mbabe, ni samaki kwenye maji. CCM oye! Kwa hiyo tunaomba. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulipotembea kule Bunda na Rorya, kuna klipu imezunguka sana ikionyesha ubadhirifu. Nataka niseme miongoni mwa Watanzania ambao tunaumia sana tukiona fedha ya umma inaliwa na mchwa, na mchwa ambao wanaonekana waliosomeshwa na Watanzania wanalipwa mishahara wakapewa na ofisi wanatuibia. Mimi nashukuru na pressure. Nataka nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mama Samia amefanya kazi kubwa sana katika nchi hii. Simamieni mdhibiti wizi wa fedha katika halmashauri. Wananchi hao wengi hasa mkoa wa Mara tunawachangisha kujenga zahanati na vituo vya afya. Wanajenga sekondari wenyewe. Mbunge na diwani kuambia wananchi wachangie, anakuuliza yani zile za kwenu mnakula, si tuchangie, wanatugomea. Tusaidie Mheshimiwa Waziri Mkuu kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za serikali. Na hili ni nchi nzima. Angalia umekuja juzi, lakini ungekaa hapa mwezi mzima, ungeenda halmashauri zote. Sasa ni jambo ni muhimu TAMISEMI wakalifanyia kazi. Lakini mkuu wa mkoa amefanya kazi nzuri kwenye changamoto nyingi, Nyatwali, hifadhi ya Serengeti, Nyanungu, amewaandikia mapendekezo yafanyeni kazi kupunguza mzigo. Akishapita akazungumza na wananchi wakatulia. Tunasubiri sasa mapendekezo yale, mchukue hatua mapema ili tulinde kura zetu. Mimi natamani kuendelea kuwa mbunge na wabunge wote wa mkoa wa Mara, kila mtu ni king'ang'anizi, bado tupo sana. Atoki mtu hapa. Kwa maana hiyo tuondoe changamoto, tuendelee kusonga mbele na kazi iendelee. Kazi iendelee na sisi tuendelee. Sio kazi iendelee sisi tubaki. Hiyo hatukubali sisi. Tutaendelea wote pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maeneo yote uliyopita umetoa maagizo, maelekezo na fedha zimekuja katika maeneo haya. Fedha yote hii Mheshimiwa Waziri Mkuu inasimamiwa na madiwani, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa na wasimamizi kamati ndogo ndogo. Kwenye bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatamani sana serikali ya awamu ya sita iwaangalie kidogo madiwani wetu Kapocho, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, ili kuongezea nguvu na ari ya kuendelea kuchapa kazi. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hotuba ambayo Mheshimiwa Manyinyi ametoa hapa, amenitia hofu sana. Hii hotuba ukienda kule Tarime naweza kukosa kura. Manyinyi anasema eti hakuna mtaa ambao hauna maji, na wakati mimi kuna kata haina hata kisima. Mheshimiwa Weso, hii sio libebe brother, kwa kweli huu ni mtihani na wote wa Tarime wamekaa hapa. Tarime mpo? Kanda maalum hapo hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa kanda maalum hawa wamesema kumbe Musoma Wao kila kona ni maji, lakini Mbogi na Pemba hakuna kisima, na kuna kata kijiji kimoja tu kina kisima. Huu ni mtihani Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hapa Naroa inabidi nirudi upya nipite nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu amepokea hoja na Mama Samia atatema kwenye pochi na nyinyi mtaangaliwa. Lakini changamoto nyingine ambayo amenichongea, amesema eti hapa mjini manispaa yeye umeme shilingi 27,000. Amenichongea tena Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kule Tarime Nyamwaga Makomogoni halmashauri pale mjini kijiji cha Nyamwaga umeme ni 300,000 na kitu. Na ni kijijini. Na nimeshapeleka maombi haijafanyiwa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye bunge la bajeti maswali ya papo kwa papo, usiponisaidia hili mimi tutakutana kwenye kilinga pale bungeni. Hakuna namna. Sasa mimi nafanyaje? Kwa hiyo Nyamwaga na wenyewe maji walipe, umeme walipe 27,000 na Nyangoto Nyamongo 27. Mimi ni mbunge wa Tarime vijijini, manyinyi mbunge wa manispaa, hamnitendei haki kweli. Hii haijakaa njema hii kabisa. Lingine ambalo mmenichongea, yeye ametaja barabara zote za lami hapa mjini, lakini mimi na barabara moja ya kutoka Tarime kwenda Mugumu Serengeti. Watalii wanapita hapa wakitua, watapita hapa Nata kwenda Serengeti, lakini watalii wa Kenya watapita Sirari, Nyamwaga, Nyamongo, Ramai, Serengeti. Barabara ile Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkandarasi ndiye shilingi bilioni 5.6, atoa pesa, huyu bwana atatamba sana kwangu na ananipunguzia kura kwa kweli. Amezungumza shule ya mkoa hapa. Shule ya mkoa imejengwa, hao viongozi wangu, mkuu wa mkoa alikuwa hajaja. Na ili Mheshimiwa TAMISEMI nilishakwambia kwenye kamati. Walikaa RCC mara hapa, wakapendekeza kujenga shule ya mkoa Tarime vijijini Nyamwaga, na wananchi wakasarenda eneo hekari 24 bure, tukapata na hati. Kwa mimi nikafanya mkutano Nyamwaga, nikatangaza kwamba sasa shule ya mkoa inajengwa Nyamwaga, na wananchi wakafanya sherehe kwamba itaongeza nguvu manispaa mpya hii. Unajua nimekaa hapa, sio walifanya sio changa na macho, si tafrani, sio nilivishwa kanzu ikaenda Mwibara. Sawa, kote ni Mara. Ombi langu ili hali isilete shida, wananchi wa Tarime wakivamia pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku tukitaka kujenga chochote itakuwa ni ngumu sana. Hatuna ardhi Tarime vijijini kabisa. Kwa hiyo naomba eneo lile mmelipa VETA Nyamongo, lakini hata vyuo vya elimu, hata hiki cha michezo eneo nalo fikiri tuunganishe tu cha michezo kije pale Tarime, wale ndio nafukuza nyumbu wanaweza kukimbia kuliko mjini hapa. Sasa leta kule Nyamongo, Nyamwaga tujenge chuo pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakushukuru sana kwa kweli. Kwa moyo wangu mkuu, nataka niwapongeze mkuu wa mkoa na timu yako, waheshimiwa madiwani wa mkoa wa Mara. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara umetulia kwa mambo mawili. La kwanza, kuleta mkuu wa mkoa kada wa Chama cha Mapinduzi, ametokea umoja wa vijana anayejitambua. Pigia makofi mkuu wa mkoa Said Mtanda kwa kazi nzuri. Jambo la pili, leo mizinga imepungua. Comrade Chandi Marwa, mwenyekiti wa mkoa wa Mara. Hapa nilipo nikishinda kura za maoni, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sina wasiwasi. Ubunge ule.